Iko Nini. So Sunday 9th of March 2025, it will go down as a very interesting day in Kenyan history because itakuwa the day that the church decided that being protected by the blood of Jesus was not enough. Na kama hauni amini, unafaa kucheki some of the images ilikuwa tunacheki. Kuna hii image ilikuwa from msee anajiita Professor, na the image ilikuwa the most coward servant of God, Pastor Mwai Jesus Winners Roysambu. Alafu through that unaweza cheki tu makarao alikuwa amejaa, I think ni GSU, na alikuwa ametokea mpaka na bunduki. Nacheki like hizi ndio vitu fanyaga nashindwa hawa preachers au convince wase aje, cause one minute wametokea na bunduki, the next minute wanakuambia hakuna kitu yote inaweza washtua as long as they are protected by Jesus. Cause ukiangalia like some of the images that still ni professor bado alikuwa na share, unacheki vile huyu msee alikuwa ameshtuka, like the pastor, huyu Pastor Mwai wa Jesus Winners. Na kama unashindwa kwa nini alikuwa ameshtuka hivi mpaka ikabidi abaki ametumia makarao, ni you have to understand that the church is a business. So hii ni kama during the protests zile zingine uko unasikia, oh, the economy has lost this, the economy has lost this. This is the same thing that was going to happen to his business if protesters were left to protest kwa hiyo church yake. So this is the reason why alienda pamedu hivi. But sasa kitu ilikuwa sad ni kulikuwa na images zilikuwa zinatoka ndani ya church na zilikuwa zinaonyesha wase wakichapwa, like watu walikuwa wanachapwa, and by the time now he himself was going and claiming that watu wasiguzwe, watu walikuwa shatandikwa kidogo. Of course hatuwezi kuonyesha the full image, but just look at what was happening kwa hii church. Unacheki kuna msee wa red hapo, alafu wanakam, unaona kuna wasee wamekaa chini, utaona hapo wanapigwa makofi. So vile nimesema hatuwezi kuonyesha the image 'cause yes, but unacheki wasee wanakanyagwa na vitu kama hizo, so hizo lazima tubaki tumesensa, but unaweza baki umeenda kwa Twitter Kenya Gossip Hub ubaki umewatch the full video ikiwa uncensored vile wasee walikuwa wanatandikwa. Alafu after watu kutandikwa hivi, the preacher himself of course lazima, unajua hii ni kitu ya aibu, protesters kuchapwa, especially kuchapwa in the house of God. So this is the reason why the preacher aliamua kubrag in his own way. Acha tumsikize.
Lakini watoto wetu wale ambayo wametumiwa vibaya, Mungu awasamehe watoto wetu. Juu hata wale wako pale si vijana wetu, ni mikora. Ni miko? Na hata wengine walikuwa na badge za Jesus Winner. Hawajui. Mimi sitaki hata mtu mmoja aguzwe. Msiwaguze hata mmoja. Hata mmoja asiguswe na mtu, please. Kwa sababu sisi ni wenye amani, tunapenda Mungu na tunapenda amani. Amen. So hebu kaeni chini, kaeni chini tafadhali. Unajua nyinyi saa nyingine mnachamukaga.
So nasikia hizo nyinyi saa zingine mnachemkaga, unajua ni kuonyesha that us wako kwa church wako ready kuturn violent ndio waweze kuprotect the church. But kwa msee kama Mwai, of course vile nimesema, the church is a business. This is a multi-billion tax-free business. This is the only place where you get to con people and no one arrests you. Unajua watu wanakujaga every week, unawacon, unawadanganya, unawaprayia, alafu wanakupatia do yako. But now when the money is at risk, that's when you decide that the blood of Jesus is not enough, alafu sasa una bring makarao. So that's why unacheki like kulikuwa na makarao wengi sana GSU. And apart from that, huko nje kuna vile makarao walikuwa na lob tear gas. Najua kulikuwa na hiyo pia ile fracas ili happen like huko nje, so makarao walikuwa wanarushia wase tear gas. Unacheki like the whole place was inhabitable and unacheki watu walikuwa wanakimbia, unacheki huko karao ni kana kujia msee na rungu, alafu msee anashindwa juu unatry kufanya nini? Na all this is to protect the house of God. Sijui kama unaona the irony. God, the most powerful, all powerful being, ule huko juu, ule alikuwa anajua kuwa Pastor Mwai atapatiwa 20 million, after apatiwe 20 million watu wata riot. Huo msee hangeweza kuprotect us, say inabidi innocent people wapigwe just to protect that house. So hey, kulikuwa na hii chaos. So if you are to ask me, I actually feel like the protest worked. Yes, people were not able kuingia huko kwa church, but people were able to make a statement and expose this pastor for who he is. And the person that he is, of course, ni msee wa kutengeneza do. Najua yuko in this business for money, And I think this is one of the reasons why I look forward to one day kukaa chini na msee anaitwa Mankush, because at least Mankush wagana admit that he's in a business. He's not trying to save any souls. He's just trying to pay his bills and keep it moving. So but kuna sasa wasee kaa kina Pastor Mwai wale mnacheki, there's 20 million. Remember alienda early this week, alienda kumeet the president. So I'm sure that 20 million has been transferred. Ya kusema ati bado haijatransferiwa. Alafu the president akabaki ame offer an extra 100 million. So this is 120 million tax free money. Don't forget, tax free money. One of the best avenues for cleaning money inakuaga church, because you can clean it without paying any tax. Because msisahau church ni yake, it's his company. So he's going to buy a car using your Jesus Ministries and he drives that nice car. Alafu wewe ule umecheki pesa either ni imetoka from government, so that means it's money that's has come from public coffers, ama hii pesa imetoka kwako as kondoo. Ulienda pale kama kondoo ukatoa pesa yako ndio ombewe kwa Mungu. Unacheki, now you end up the person who is preaching to you cannot even pronounce the name Mungu. Mungu. Acheki, like I feel like such words, the Holy Spirit inafaa kuwa inakuingia for temporarily. You say it the right way, then you go back to normal. The fact that it's a name just like any other name shows you how much we as Africans have given that name so much power. And that's the reason why people like akina Pastor Mwai, people like Ruto take advantage of you. They take advantage of your fear, because they know that the minute that that name is in, like the name is evoked, ama ni invoked. Okay, hapo sijui kizungu yangu imenipotelea. The name that that name is invoked, yes, you end up uko hapo umefurahi kabisa, uko oh, huu ni mtu wetu. And that's the reason why saizi Ruto anaendelea ku nini, Ruto anaendelea ku go back to the church in quotes, because he knows that if he goes to the church, you are going to be there, and yes, your emotions are going to take control of your head, over your head, and you'll have that. But at least one thing there's a sema, sikuwa nafikiria that this protest today was going to be successful, but I actually feel it was successful. You know why? They were afraid. We had guns outside the church. Unajua walikuwa wamejaza hizo maguns, walilob tear gas. Part of hizo area za Roysambu zilikuwa unpassable. And of course, another way to look at it now for Pastor Mwai, he still made money, because I'm sure au kondoo walikuwa hapo ndani walikuwa wanakupiga sababu napenda Mungu, acha tupatie pesa mingi. So hiyo plus the 20 million last week, all I can say is Pastor Mwai has had a very good match. Iko Nini.